Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu aongoza maandamano huko Iringa. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ameongoza maandamano ya amani katika mji wa Iringa, ambapo maandamano hayo yalihitimishwa na mkutano mkubwa wa hadhara katika uwanja wa Mwembe Togwa. Maandamano hayo yamebeba ajenda mbalimbali ikiwemo kupanda kwa gharama za maisha, tume huru ya uchaguzi pamoja na katiba mpya. Ni taarifa kutoka huko Iringa. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ameongoza maandamano ya amani katika mji wa Iringa, ambapo maandamano hayo yalihitimishwa na mkutano mkubwa wa hadhara katika uwanja wa Mwembe Togwa. Mauaji ya Ausgel, mafundi wakamatwa. Hiki ndicho kilichotokea Morogoro mjini kwenye nyumba moja iliyokuwa kwenye ujenzi, ambako mafundi ujenzi watatu walikuwa wakijenga wamekamatwa kwa tuhuma za kumuua mfanyakazi wa ndani Ausgel Monica Paul mwenye umri wa miaka 22, na kisha wakaiba vitu mbalimbali ndani ya nyumba hiyo. Ipata picha, umeleta mafundi nyumbani kwako kuja kufanya ukarabati au ujenzi wa nyumba yako, alafu wanatumia mwanya huo huo kuchora ramani na kukalili vitu mbalimbali vilivyomilikiwa na wewe pale nyumbani. Uliposafiri tu kumwacha Ausgel, wakavamia na kumuua kisha kufanya wizi huo. Polisi mkoani Morogoro wamethibitisha kuwashikilia mafundi hao watatu ambao wote ni wakazi wa manispaa ya Morogoro kwa tuhuma za mauaji hayo ya Monica yaliyofanywa kwa kumnyonga Aprili 14 mwaka 2024 katika mtaa wa Lukuyu, kata ya Bingwa, Morogoro mjini, baada ya mwenye nyumba kusafiri. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amesema baada ya tukio hilo jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi walifanya upelelezi na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao watatu, na wamekutwa wakiwa na vitu mbalimbali vilivyoibwa katika nyumba hiyo ikiwemo TV, sabufa pamoja na simu. Kamanda Mkama amewataja watuhumiwa hao kuwa ni Mbaraka Omari mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Tukuyu, Musa Mlisho mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Bingwa, na Rehema Homari mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Mwembe Songo, ambaye amekutwa na simu ya marehemu. Ni taarifa kutoka huko Morogoro. Hatimaye polisi huko Morogoro wamethibitisha kuwashikilia mafundi watatu ambao ni wakazi wa manispaa ya Morogoro kwa tuhuma za mauaji hayo ya Monica yaliyofanywa kwa kumnyonga Aprili 14 mwaka 2024 katika mtaa wa Lukuyu, kata ya Bingwa, Morogoro mjini, baada ya mwenye nyumba kusafiri. Kamanda wa polisi Morogoro Alex Mkama amesema baada ya tukio hilo jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi walifanya upelelezi na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao watatu, na wamekutwa wakiwa na vitu mbalimbali vilivyoibwa katika nyumba hiyo ikiwemo TV, sabufa pamoja na simu.